Taarifa ya tanzia ni kwamba visa vya Wakenya kupitia dhiki wakiwa katika harakati za kujitafutia riziki nchini Saudia sio vigeni, ila familia zimekuwa zikiachwa na makovu kama familia ya Crispus Luganje ambaye baada ya kuachishwa kazi kwa madai ya kusababisha ajali, mwajiri wake alimtelekeza bila msaada wowote na hatimaye kuugua na kufariki. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, mwili wa Crispus mwenye umri wa miaka 42 umepokelewa na familia yake kwa masikitiko makubwa katika uwanja wa ndege wa Mombasa.
Tarehe 30 mwezi Machi itasalia kumbukumbu iliyojawa na majonzi kwa familia ya mwenda zake Luganje. Walifika katika uwanja wa ndege wa Mombasa kuupokea mwili wa ndugu yao aliyekuwa akifanya kazi Saudia.
Tulitafuta misaada at least awe atakuja nyumbani wakati ni mgonjwa, aje akuje kupata matibabu, lakini hatukufanikiwa hadi mauti kamfika kule.
Kwao ilikuwa furaha na majonzi kwa wakati mmoja. Furaha ya kumtia tena machoni mpendwa wao baada ya miaka 9 na huzuni ya kumpokea akiwa mfu.
Ilifikia kipindi sikuwa na matumaini kama bwanangu atakuja Kenya. Sikuwa na matumaini kwamba mwili utafika Kenya. Lakini sasa venye yualetwa, at least pia sisi tunasikia amani kidogo. Japo ametuacha lakini tunasikia amani.
Crispus amekuwa akihudumu kama dereva Saudia tangu mwaka wa 2010 na maisha yake yalijawa na dhiki baada ya kusababisha ajali na kumfanya kuachishwa kazi.
Yeye hakuwa na kazi for almost 6 years. Ile accident tuseme ilikuwa inahitajika 280,000 za Kenya ndio awe atawachiliwa. Bosi wake hakutaka kushughulika kwa sababu bosi alimfukuza akawachana na yeye.
Mwisho alionana na familia yake mwaka 2013, mwishowe aliugua na kufariki mwezi wa pili mwaka huu.
Mkono ulifura, lakini hatukujua kama alikuwa anasumbuliwa na nini.
Kwa mujibu wa ripoti iliyokabidhiwa Bunge la Taifa mwaka 2021, Wakenya 41 walifariki wakiwa Saudia, 28 wakiwa wafanyikazi wa nyumbani. Na katika mwaka 2019, Wakenya 48 walifariki, 29 wakiwa wafanyikazi wa nyumbani. Wakenya 883 waliripotiwa kupitia dhiki katika afisi za balozi mwaka 2019 na visa hivyo vimeongezeka hadi 1025 kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Wakati mwenzako anakupigia simu, mimi naumwa, naumwa. Ha? Tunahangaika at least aje nyumbani na hatukufanikiwa kuwa aje nyumbani. Hiyo ni kitu ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo tungeomba serikali izingatie sana wananchi wake.
Mwili wake unahifadhiwa katika hifadhi ya Port Reitz ukitarajiwa kuzikwa Jumamosi eneo la Kaloleni. Mwenda zake amewaacha watoto wawili akiwemo mwanafunzi wa kidato cha 4 anayefanya mtihani wa KCSE mwaka huu. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.